Maombolezo. Ruthu alisimama na moyo usiobadilika. Alimtazama Naomi kwa macho ya huruma, akasema, popote uendako nami nitaenda.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Elohim wako atakuwa Mungu wangu.
Kwa sauti ya upendo, kwa hatua ya imani, Ruthu akajitoa kwa uaminifu wa kweli. Ah, Ruthu, moyo wa thamani, upendo wako ulivuka mipaka ya damu. Katika kiapo chako cha uaminifu, ulikuwa taa ya matumaini ya Naomi. Katika mashamba ya Boazi alikusanya masazo, jasho lake likiandika hadithi ya kujitoa. Alifanya kazi kwa utii na heshima, na macho ya Boazi yakaona uzuri wa moyo wake.
Boazi alimbariki kwa wema wa mbinguni, akasema, umeonyesha wema kuliko mwanzo.
Kupitia utii wa Ruthu aliyejinyenyekeza, ukombozi ukaletwa kwa nyumba ya Naomi. Ah, Ruthu, moyo wa thamani, upendo wako ulivuka mipaka ya damu. Katika kiapo chako cha uaminifu, ulikuwa taa ya matumaini ya Naomi. Kupitia Ruthu kizazi kikazaliwa, Obedi baba ya Yese, baba ya Daudi mfalme. Mapenzi yake yakaingia kwenye historia ya wokovu, kwa sababu alichagua njia ya uaminifu.